Huu ni uchawi wa kutegeshwa njiani.
Mchawi?
Eh. Unaona ukinani kama hivi?
Ah, kuna.
Unabisha?
Mimi ni Mkristo, siamini mambo kama haya bwana.
Mimi mwenyewe ni Muislamu na swali saa 7, saa 10 na 12 na saa 2, lakini hivi vitu vimetokea.
Wacha bro nikwambie, hata kama ni mchawi ama nini, tumepewa nguvu ya kukanyaga nge na simba. Unaona? Mimi siamini mambo kama haya.
Sasa hii nguvu yako ya nge na simba, ungepata nguvu usingegonga pale, mimi ndo nakwambia.
Sasa unamaanisha nini?
Na maisha hivi, hii vitu ujiangalie, kama kuomba uombe.
Sawa.
Lakini pole sana. Umeumia sana.
Karibu mguu ende bwana.
Pole pole ndugu yangu. Lakini Maji ya kunywa?
Nipe maji bro.
Ah, usinywe maji. Hii damu imetoka nyingi sana. Na sio damu ya kawaida hii. Sio damu ya kawaida. Hapo hujaacha damu.
Kidogo tu
Imemwagika. Tunaona amekwambia. Sasa pale majini wanafuatilia fuatilia ile damu. Wakipata ile damu tu basi.
So nitafanyaje?
Aya, omba sana kama wakuomba, kama oso wa kuomba. Mimi mwenzako ni Muislamu. Lakini nimekuja kaangalia akaona hali hii inaniumiza. Mimi nikaenda kwa wataalamu. Wewe kama unashikilia dini, omba sana ndugu yangu. Hapo angalia sana kama kine sehemu. Eh, kwa ni sababu imeanza hivyo.
Habari zenu?
Salama salama.
Mko poa?
Ndio ndio, karibu karibu.
Kaka nakuomba mara moja.
Mimi?
Huyu.
Ah, huyu. Oh. Na msikilize, msikilize.
Nasemaje?
Nakuomba. Umefanya nini? Umefanyaje?
Nimegonga na mawe kule.
Halo.
Pole sana.
Tayari?
Sasa kaka, nilikuwa naomba ni
Maisha bwana. Ha? Nyumba yangu venye niliacha ikiwa hai? Hai? Hapa mara tondaka. Nani amekuja kunipangia nyumba? Hii nyumba niliacha ikiwa haijapangwa. Na sasa naona nguo zimewekwa hapa. Karai imeondolewa, mitungi imewekwa kule. Hai, si nilikuwa nimefunga mlango. Kipi kinaendelea sasa hapa? Niliacha mtungi hapa, karai pale, nguo nikaacha pale, mlango nikafunga. What's not going on? We, pale. Stress gani nayo? Kijana aliniambia sijui wachawi sijui jini. Alikuwa anamaanisha nini? Wachawi, jini? Hapana. Mimi ni Mkristo, siamini vitu kama hizi. Na kama siko mimi siogopi chochote. Mimi nimeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Tumepewa mamlaka kukanyanga nyoka na nge. Anyway, acha nisubiri. Chenye kitatokea mimi siogopi chochote. Mimi nimeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Bwana ni mchungaji wangu. Sitaogopa wala kupungukiwa na chochote kile. Siogopi.